Neno moja kwa Rich pamoja na Wolper wakati wameianzisha hii safari wanaenda kwenda kufunga ndoa.
Unajua kikawaida ni kwamba ndoa huwa ni jambo la Mungu. Mnamshirikisha Mungu. Lakini yale mambo yetu ya kuvutana yale kimjini mjini, mnakuwa kama Mungu mmemweka pembeni kidogo, lakini hili liko sawa, watu wote tuna support na huu ndio utaratibu ambao watu wote lazima tuufuate. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona Rich ni mdogo kwangu, ametangulia, anatuonesha njia. Kila mtu ana style ya kuonesha njia ndugu zake. Kunawezekana Rich biashara anajifunza kwangu na mimi kwake nitajifunza kwa njia aliyopita. Mwisho wa siku tutakuwa tuko wote kwenye njia moja, lakini ni maamuzi mazuri na tunaya support, ndio maana tuko hapa. Wote tumesupport. Yes.
Hivi kwa mara ya kwanza ni Rich ama ni Wolper alikuletea hizi tetesi za kuwa anataka kufunga ndoa, na ilikuwaje hiyo scenario? Unaweza kutusimulia kidogo?
Kizuri, uzuri ni kwamba mimi nimeshiriki. Unajua Rich ni mdogo wangu. Alafu Wolper ni mwanangu, yani mshikaji wangu. Mimi namjua Wolper labda miaka 15 iliyopita. Alafu baadaye tulivyokuwa tunaishi China ndo nikamjua Rich, nimemjua China. Kwa hiyo wakati Rich na Wolper wanaanza mahusiano, nakumbuka mimi nimejua China, ndo nawaona pamoja na nini. Kwa hiyo that time sikujua kama leo itakuja kuwa mambo makubwa hivi. Nilikuwa najua labda ni vitu vya kawaida vile vya kupita na nini, lakini kumbe Mungu huwa ana yake, naye mnapokuwa mnafikiria ya kwenu. Lakini hakuna mtu aliyewahi kuja kuniambia kwamba mimi namuoa huyu au huyu anamunioa au vyovyote. Ni kwamba mimi niko nao karibu. Kwa hiyo nilikuwa naona na nilikuwa najua isipotokea ndoa hapa basi ndoa hazitokeai. Ilikuwa lazima itokee. Na kikweli ni kwamba wamekuwa very close these 2 years. Huko nyuma walikuwa wanagombana, wanaachana, huyu anaondoka, anarudi, anafanya nini na nini, lakini unajua mapenzi hayaingiliwagi. Sisi wakirudiana, alipo Rich sisi tupo, alipo Wolper sisi tunakuwa tupo. Kwa hiyo tulikuwa tunaona tu, ukiona wako pamoja na sisi tupo. Kwa hiyo these 2 years 3 wamekuwa karibu sana, close na nini, na sisi tumekuwa karibu nao. Kwa hiyo hakuna aliyewahi kutamka kwa sababu tuko nao karibu, tunaona process baada process, siku baada ya siku na vitu vingine. Yeah.
Wakati unafahamu mahusiano yao mpaka leo wanafunga ndoa ni kama miaka mingapi sasa?
Miaka mingi sana. Labda siwezi kucount, lakini nakumbuka COVID ilianza 2019, si ndio? Kwa hiyo 3 years. Rudisha nyuma kama miaka mitatu hivi, kama 2017 hivi au 16, kitu kama hicho. Yes, tukiwa tunaishi China sisi.
Kwa hizi ambazo zinaendelea na kumefika hapa leo, umeona shamra shamra za send off, haujatamani ama hata kumisi bwana Fred na mimi ukasema sitavuka mwaka 2023 mimi nitakuwa na mimi nimemaliza kitu kama hiki?
Unajua ubaya wangu mimi ni kwamba shughuli zangu zote huwaga zinajipostpone zenyewe. Mimi mwaka jana nilikuwa namaliza shughuli kama hii. Kuna mambo yakatokea yakajipostpone. Mwaka juzi the same. Lakini nikagundua kwamba huko kote nilikuwa ni mambo ya Mungu. Mimi ndio yangu nataka nifungie ile Benjamin Mkapa Stadium.
Okay, kuja
Kwa Mkapa pale sijui atokagi mtu. Shughuli yangu nitafanyia pale.
Okay.
Kwa hiyo pale sasa kwa sababu ya ukubwa lile eneo, acha nijipange. Lakini nadhani shughuli yangu itafuata. Alafu mimi shughuli yangu itakuwa surprise.
Okay.
Ndapiga shughuli lakini reception mtakuja shughuli zetu.
Oh.
Bona TV itakuwepo.
Itakuwepo.
Yeah.
Okay. Sawa. Fred, cha mwisho cha kumalizia kuhusiana na hii ambapo tunaenda kuingia kwenye kufurahia sherehe ya ndoa ya Wolper na Rich. Una kipi cha kuzungumza?
Mimi nadhani watu ambao wanatufuata live kupitia Bona TV waendelee kutufuata. Ndio TV ya moto sasa hizi kuna mambo ya shughuli kama hivyo, lakini kikubwa ni kwamba watu wote tuna furaha, tumetoka Dar es Salaam, tumekuja wengi sana. Kama unaona msafara wa magari, watu wote tumekuja kwa ajili ya hii shughuli. Sasa lakini kikubwa hii ni send off tu, tunamwaga dada huko kwa upande wake, lakini kitu kikubwa zaidi kinakuja Jumamosi, ambapo ndo tumachimane sisi sasa, ile ndo shughuli yetu. Huko tumealikwa. Kwa hiyo kule sasa utakuja kuona makubwa. Kwa hiyo nawakaribisha Jumamosi Bona TV.
Natamani kusikia na maneno kutoka kwa Tuma Chimani. Nani ataongea?
Haya, Shipapi huyo hapo. Huyo anaitwa Hashpapi.
Anaonekana kabisa.
Yahoo boy.
Ashipapi ya huyu boy. Shughuli yenu Jumamosi, Fred kasema. Mmejipangaje huko Tuma Chimani?
Tumejipanga vizuri sana kumwakilisha ndugu yetu Rich Mitindo na dada yetu Jacqueline Wolper.
Okay. Hela zitamwagika.
Kama kawaida ni too much money, lazima hela zimwagike.
Too much money. Eti au sio? Una kipi cha kuzungumza? Rich ndo anaenda kuoa.
Bana, ndo kama hivyo unavyoona tumefika kumsupport ndugu yetu, lakini kama walivyosema namba moja, tunamuita namba moja.
Namba moja.
Namba moja. Jumamosi ndio shughuli yetu.
Hebu niambie Jumamosi.
Unyama.
Unyama. Jumamosi kuna nini?
Kama kawaida yetu.
Kama kawaida yenu. Jumamosi vipi wewe?
Nimefurahi kuona mwanangu anaoa nini.
Au sio? Okay, Too Much Money pamoja na Fred Vunja Bei tayari amefika ukumbini, tunaingia kwenye send off, baadaye tunaelekea kwenye harusi Jumamosi. Endelea kuifuatilia Bona TV.